Kila mtu anaambiwa arudi kwa shamba yake. Wale watu mko na madeni, I mean, na makesi ya mashamba, call my number. I will pray with you. You will see what God can do. I will release the grace of Jubilee. And even those who have believed the word of God, wherever you are, and you are struggling with court cases, how to get back your properties in the grace of Jubilee, katika haya majira, maana nimemsikia Bwana kutoka hapa katika mlima wa Bwana, ninatangaza hiyo makesi kwisha in your favor, in the name of the Lord. Wengine ni logbooks, wengine ni property zenu mnanyang'anywa. Haya majira ni kila mtu arudishiwe mali yake. Moses, Mungu akamwambia mimi nitatembea Misri. Mungu alipotembea Misri, watu wangu ni nini kilifanyika? Wazaliwa wa kwanza wote, beginning from the heir of the throne, kijana wa kwanza wa Farao, walikufa. Biblia inasema wana wa Israeli wakiondoka Misri, hakuna nyumba ambayo haikuwa na mazishi. Yaani kila nyumba ya Misri kulikuwa na mazishi ilikuwa inaendelea. Think about that. Wakati huo hakuna chama la mazishi ilikusanyika pamoja. Kila mtu alienda kuchimba kaburi azike wa kwake, maana kila mahali kulikuwa na kilio. Wapendwa, Mungu ni wa kuongopewa. Mungu akisema neno lake tuamini neno lake. Mungu akikwambia usiongope, wacha kuongopa. Mungu akikwambia I am together with you. Hata ukipita katika moto, hata kama kuna moto unapitia, unayenisikia na Mungu amekuongelesha. Stay firm. The fourth man will come. Hata ukiwekwa katika tundu la simba, aliyeumba simba, simba wa masimba atakuja. Sauti yake Biblia inasema upasua milima. Wale mnaona milima mbele yenu, ninatangaza sauti ya Bwana mbele ya huo mlima ikapasuke katika jina la Yesu. Mlima wa uchumi kusambaratika, pasuka kwa jina la Yesu. Mlima wa ndoa, mlima kwamba ndoa ni kama zitaangamia, zitasambaratika, huo mlima, sikia sauti ya Bwana. And I shout grace, grace, grace in the name of the Lord. Wale mko na madeni hamjui mtafanya nini na ni mlima huo mlima, usikia sauti ya Bwana. Inua mikono yako, surrender to the Lord, ili Bwana apate nafasi aongee. Tafuta Bwana aongee. Akiongea yala wanazaa, hata kama hawajafikia wakati wa kuzaa, hata kama hujaiva kupata muujiza. When the Lord comes your way, like that man seated there at the pool of Bethesda, when Jesus found him there 38 years, he said, I have no man. Wale watu hamna watu wa kuwa connect. Wale watu watoto wenu wamesoma na hamna mtu wa kuwa connect aingie kazini. Allow Jesus. Allow yourself to hear the voice of the Lord. Yesu alimwambia, amka, jitwike godoro yako. The impossibilities stand to be possibilities. Wengi wetu tunang'ang'ana kutaka kujua wanasiasa wanasema nini kuhusu taifa. Kila siku wanaamka na yao, sufuria kwa kichwa, Kenya ingawanywe, Kenya sijui ifanywe nini, Kenya kufanywe nini, huyu afanywe nini, kufanywe nini, maandamano ni kila siku ako na kitu kipya kusema, na hakuna kimoja kinatimia. Sikia cross, maneno ya wanadamu, wachana nayo. Wale mnaombea taifa, tuombee taifa. Maandiko yanasema Mungu aliambia wana wa Israeli, mtakapoenda katika hiyo nchi, muombe kwa ajili ya wema wa hiyo nchi, kufanikiwa kwake.
Najua kuna watu mna wale ambao sana sana mlikuwa huu mlengo wa Azimio, unakuta it's like mkiona kitu chochote kinakaa kama kinataka kudhoofisha taifa, ni kama mnaomba, na sijui mnaomba kwa Mungu gani, sijui mnawaza kwa mawazo ya nani atajibu mawazo yenu. Ni kana kwamba Kenya iangamie, uchumi uharibike kabisa ili kuonekana. Na mimi nasema hivi, mjue kuna watu kuanzia hapa na kila mahali. Najua kuna very good people, they are remnants who are saying Kenya will be preserved by God. And any idle word that has been spoken, it is nullified in the name of Jesus. I declare financial stability majira haya ya Jubilee. Niwakumbushe ka kitu kingine leo, ni kuwakumbusha kumbusha. Nakumbuka rais wetu mpendwa, nilipotoka hapa, Rais Uhuru Kenyatta,